Hello viewers, how are you doing? My name is Zarok Thomas and I want to welcome you back to another episode right now, right here on Pashwa TV. Leo tuko na msanii ambaye anaitwa KMD. Wacha tuambie labda yeye ni nani, labda ako na majina mengine yenye tujui, ama ulibadilisha jina bwana?
Jina ni hilo hilo.
KMD.
KMD moja. Yeah.
Labda kwa ule mtazamaji ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, KMD kwa meaning in full nini?
KMD ni KM space DEE.
Au inamaanishaje?
KMD ni mi majina yangu kamili naitwa John Kamadi.
Okay.
Kamadi ni initials za KMD. KMD ni initials za Kamadi. Yeah. So YouTube hilo ni stage name. Kila mahali, Facebook KMD moja, YouTube KMD, TikTok KMD, kila mahali kabisa.
Juzi tumekuona KBC na media kadha. Hebu show us your ways. How did you make it to KBC? Channel kubwa.
Kwanza sana big up KBC na watu wote ambao wana recognize talents. Naweza sema chenye kilifanya ni kazi nzuri ambayo nafanya
Watu wameona kwamba ukajua.
kabisa. Yeah.
Wow. Alafu sasa kuna hii story ambayo ulipiga hapa kwenye channel kuhusu Chira. Hii story nikaona pale comment section, kuliwaka moto bwana.
Watu waliongea lakini ni ukweli.
Zile comments.
Waliongea. Watu walinitusi lakini wewe, huo ndio ukweli. Ukisoma, ukitazama hiyo interview yote kuna kitu utajifunza hapo. Na kuna watu waliongea lakini later on walikuja kuona ni ukweli kwa sababu vitu zenyewe hata ndio hizi zinafanyika saa hii.
Yeah, true.
Yeah, so kwa hivyo na nyinyi pia si watu wazuri. Nyinyi mlikuja mkani shtua mkapiga interview, kumbe mnaenda kuupload bana.
Sasa unajua sasa interview tutapigaje interview alafu tuzi-upload bwana?
Mimi nilikuwa dhani ya kujibamba, unajua sikuwa aware about it, yeah.
Sasa hiyo ndio business. Yeah, lazima tu nini. Lakini ilitembea pale ya watu, lakini kuna watu walikureach out wanataka kama collab, kitu kama collab, kwa sababu kazi yako yenyewe imekubalika. Tumeona song fulani ulirelease ya Njambi, bye bye.
Yeah, Jambi, unajua I was supposed to release song inaitwa Mahabuba. Ilikuwa short before hiyo ya Fire Mama. Hiyo ya Fire Mama ilikuja after kifo cha Fire Mama. Yeah, there is a time nilikuwa pale JP, Fire Mama alikuwa hapo na show. So after the show in the night tukaongea, akaniambia KMD, mziki wako ni mzuri sana. So nilikuwa nataka unitolee ngoma na nita kusupport. Sa before ni release song akagenya. Unaona? So ikabidi tumekubali, na pia mimi pia mzazi wangu, babangu alikuwa amepata accident.
Oh, pole.
Hata saa hii na wish quick recovery hapo, bado anapata nafuu, anaendelea kupata nafuu. So wakati huo singe release hiyo video nilikuwa nimeshoot ya Mahabuba kwanza. So ikabidi venye sasa Jambi pia ilikuwa anazikwa tu, so ikabidi hata kama babangu ako chini nikatoe huo wimbo, yani kwa sababu ilikuwa request, hata kama ni alikuwa ashaenda, lakini bora nikuwe nimetimiza ahadi yangu kwake. Yeah.
Oh, okay. Kuna mambo mingi sana ambayo yamefanyika hapa Kenya for the better part of last week. Not Kenya, in the world. Kuna huyu jamaa ambaye ni nadhani ni judge, pia alikuwa msanii, rapper, anaitwa P Diddy. Labda P Diddy umekuwa ukimfollow, ni labda kuna song zake ambazo unapenda?
P Diddy ni msanii mzuri. Unajua vijana wa saa hii hawa wenye wamekuja wamezaliwa 2010 hawa hawajui P Diddy, lakini saa hii atajifanya anajua P Diddy. P Diddy ni mtu wa kitambo, nilianza kumsikiza nikiwa primary. Ni rapa mzuri. Unajua mimi siangaliagi tabia ya mtu. Mi huangalia chenye anafanya. Kikinifurahisha kazi yake ndio nitapenda. P Diddy ni rapa mzuri, yeye ni producer pia. Anafanya kazi nzuri. Mbali na hayo mengine ambayo saa hii sasa nasikia yanatembea kutembea. Yeah.
Hiyo story imetembea sana.
Kabisa.
Sasa
And I said it. Nilisema.
Aje.
Nilisema kwa kila interview kwamba ridhika na hicho kidogo uko nacho.
Unamaanishaje?
Kwa sababu unaona saa hii kuna pastors, politicians. Sasa pia wao ni ma-P Diddy wengine ambao hawajajulikana. Soon watajulikana.
Hata pastors.
Hata pastors. Wewe unadhani like Tuseme for example, hawa mapasta, unapata pasta kama mfano, nataka nipeane mfano. Tuseme kama Pastor Ezekiel. Sisemi kwamba ni mbaya ama ni mzuri, lakini inauliza kwamba ukiangalia yale mahubiri yake na kulingana na vitu zenye zinafanyika, unapata ni vitu mbili tofauti. Kama mfano, there is a time nilikuwa live pale TikTok. Wakati nilikuwa live TikTok, kuna pastor alikuja kwa live yangu usiku. Akasema, "Hey, mi nimekuja tu nataka ni waombe mlale poa, alafu mi pia nilale zangu."
Ama ni Kanyari?
Nakuja tu hapo kwa Kanyari bado. Ni pastor tu fulani hajajulikana bado, lakini ni pastor. Nikamuuliza swali after kuomba sasa, nikamuuliza swali, nikamuuliza pastor, nikuulize mbona kwani mimi vile niko hapa hivi niko na dread. Hivi mtu akiwa na dread ni dhambi? Alinijibu akaniambia inategemea na moyo wako.
Ehe.
Unaelewa? Hilo jibu nilitarajia hivyo na sikumuuliza swali lingine. Lakini unapata pale Pastor Ezekiel anakuja pale anakuambia, hii nywele yako, hii nywele hii ni ya umalaya. Hii nguo yako, hii nguo yako hii malaya. Unaona? Ukirudi kuangalia the other side unapata sasa Pastor Owuor. Owuor naye sasa amefuga dread sasa ya kidevu sasa. Unaona? So unashindwa kuelewa hawa watu. Hapo kwa Kanyari sasa. Unajua Kanyari, hawa watu they are not real kwa sababu wanaenda hadi live TikTok. Unapata saa hii sasa imekuwa sasa ni opportunity ya kutafuta nini? Mtaji. Unaona? So akienda live TikTok anatafuta mtu kama Choku.
Chokule gay.
Ule gay. Wanaanza kupiga naye story, wanajifanya sasa na mtusi ana mtusi, kumbe ni content wanatafuta, unaona? Hiyo yote bado unatafuta ili ule, unaona? Anaenda unapata wanatusiana na Sonko, wameplan vitu sasa leo tutusiane kutusiana, unaona? That is not good, that is not being real.
Kumbe ni content tu.
Ukiangalia kama huko Vihiga kuna hadi politicians. Unapata kuna politicians wameseti watu. Wameweka watu na wanaenda DM, ndio hao ni maagents wao. Na sio hapa Vihiga peke yake, na sehemu zingine pia. So wanaenda DM, kama kuna vijana wanaenda DM za wasichana. Wakishaenda huko anaenda anatongoza msichana. Hao watu wanalipwa, wanaenda wanalala na hao wasichana. Unaona? Wanafanya vitu huko. Unajua kuiba hizi vitu unasikia kina P Diddy wanafanya hizi. Ni ukweli, si uongo.
Hii mambo ya ushoga ushoga hii.
Ni ukweli. Kwa sababu gani? Unapata kitu wanatafuta kwako ni ile soul yako. Hiyo ndio nyota kina Ezekiel wanaongelea sasa. Nyota kwani ni nini? Ni soul. Wewe tu unatembea tu kumbe wewe ni scrap, lakini soul yako ilichukuli.
So nyota ni soul.
Yeah.
Ukienda kanisani utaambiwa ni nyota, lakini ukienda kwa kidunia wasanii watakwambia ni soul. Ni.
Ni soul, ni soul. Hiyo soul wanatafuta. Kwa sababu ushawaiona hawa watu wa Illuminati wakitafuta watu ambao hawana kitu fulani ya maana ya kuonekana. Wanatafuta mtu wa msanii, wanatafuta mtu mfanyabiashara, kwa sababu hao ndio watu wako na nyota, unaona?
Ehe.
Hauwezi kuwa na nyota, hauwezi tafuta mtu hayuko. Hata msichana anaweza kuwa pale yeye hana talent, hana nini, lakini ni mrembo, nyota yake ni huo urembo. So wanakuja DM yake. Wakishakuja wata make sure wamefanya na wewe ile kitu, unaona? Wakishafanya hivyo sasa wewe unaona ni kama vitu zenye unaona ukiangalia watu wengi ambao wako kwa vitu kama hizo hawananga raha kabisa.
Mhm, kabisa.
Hata yule P Diddy hayuko relaxed.
Lakini mali iko.
Hata kwa ako na mali na kila kitu lakini haenjoy. Ushaimwona tu kila mahali ako tu.
Mhm, ameshtuka shtuka tu.
Ukiongea na hey, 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 what is that? Hayuko relaxed, unaona? Angalia hawa kina Diamond unasema ya, Diamond hawezi kuja asimame hapa dakika mbili. Si ati ni nini, ni kuna vile anafikiria vitu mingi.
Kuna huyu jamaa anaitwa Tyrese Gibson. Gibson ameact hizi ma movies action zile mzuri sana, lakini wanasema yeye kila saa ni kulialia tu, kulialia tu kila wakati.
Si ndio nakwambia sasa. Ndio hayo sasa. Unaona? So unapata hawa watu wanaangalia watu wako na nyota. Na wewe wacha nikuambie siri moja. Wewe ukienda pale, tuseme mimi, tuseme nikuvue nguo zote sahi. Unajua nitaona uchi wako.
Hata tukikutananga siku nyingine unasema ai, KMD alishaona huyu jamaa kuna vile uko na kauoga fulani, unanielewa? Una get it? So pia wao wakienda kule wakishafanyiwa kile kitu sasa. Sasa they are shy, they do everything. Sasa inakuwaga ile soul ishaenda, hauna nguvu. Unanielewa? Na mimi sasa nikuulize bana. Chenye nilikuwa namaanisha mwanzo nikisema kwamba ridhika na chenye uko nacho. Msanii kama Diamond na wasanii wengine ambao wametoka, walitoka tu vizuri wakiwa kwa tunasikiza, so wakipata hizi ndogo ndogo hawaridhiki. Mtu anataka kuwe above, so what? Ukishakuwa above utataka kuwa sasa kama P Diddy sasa. Kwa sababu you have nothing else to do. Ni kufanya zile vitu mbaya, unaona? Na wasanii wako huku wengi sana. Mimi personally I've had watu kukuja in DM yangu na wajua. Yeah. Hata kuna msanii wa gospel, there's a time alikuja DM yangu hapo nyuma. Akaniambia KMD, nilikuwa naona akicomment sana kwa vitu zangu, project zangu. Ni msanii anajulikana sana. Tena msanii wa heshima zake, mama. Unaona? So akakuja akaniambia, hey, kazi yako ni nzuri, unaimba vizuri, unaona? So mi nikashindwa, yeye anafanya gospel, mi naimba nyimbo za mapenzi, unaona? Nikabidi nimeingia box nikaona, labda hapa, unaona? So akafika mahali akakuja DM akaniambia unaweza fanya vizuri huu mziki wako, kuna mambo mengine yenye uelewi yenye unaweza fanya, ukikubali nikuelezee na ikuwe siri yangu mimi na wewe, utaprosper zaidi. Unaona? Sasa kuniambia hivyo, mimi naye ni nani? Nikataka sasa nijue zaidi kuna kuanga aje. Unaona? So ilibidi hakuna kitu yote nilikataa.
Ulikubali tu.
Ni sasa ikawa sasa ukitaka hivi, oh, mafomu naona zinatumwa tu pale, unaona? Naziangalia sasa venye ilifika sasa ile point ya sasa ile sasa last kusubmit hizo details, si kusubmit. Na nikanyamaza kuanzia hapo kwa sababu kuna vitu zenye mimi nishajua tayari.
Ilikuwa fomu ya mtandao.
Ilikuwa form ya mtandao. Form inaweza kuwa ilikuwa ya mtandao. So na niliona si ati kuna wengine ambao wanapita tu wezi, wenye wakuja tu hawana sababu, yani wanataka tu kukudanganya. At the end of the day wanakuambia sasa ukitaka kufanya hivi tunataka utafutie tu 10,000.
Oh, ya wale maskam.
Hao sasa sio hao, lakini hiyo niliangalia nikaona ni real. So ikabidi nimenyamaza, akawa na comment kwa vitu zangu na like tu. Akafika mahali aka DM si reply, ikabidi tu ameni block.
Ehe.
After kuni block sasa ikabidi nimenyamaza, nimetulia hadi wa leo.
Wewe unadhani huyu P Diddy, kwa sababu kuna allegations zimejaa kwa mtandao hadi wasee wameanza kuja na evidences eti kwamba alikuwa na wapiga sehemu ya nyuma sim tu.
Sema alikuwa na wadiddle. Diddy was diddling dudes. Diddy was diddling dudes. That is the language.
Sasa unadhani motivation ni gani? Kwani kuna power kwa kupiga mtu sim tu? Kuna power fulani hapo ya kuwa famous ama nini?
Kitu ya kwanza kwanza ni ukipigwa simu tu huyo mtu atakudharau na wewe kwanza utakuwa umejishusha. Unasema hey. Hadi sahii kuna watu wamefanyiwa hivyo hawatamani hata watajwe. Unaona? Kwa sababu amerudi hivi. So si ati kuna power.
Na mbona wa win zile awards? Mtu akishapigwa sehemu ya nyuma ana win award. Wanasema Grammy. Huyu jamani sijui ni judge ama nini?
Huyu jamaa, these people have shares. Mike, nawaambia hivi, kuna watu wakubwa sana sana sana, viongozi wa kanisa na wasanii wengi wa gospel wako kule, na ni ukweli, na hizo mambo zitajulikana tu. Sasa unaona P Diddy ni msho asha make it, alikuwa kwa hii industry ya muziki kutoka kitambo. Hata kama ni cheo yeye kupata atapata akitaka. Unaona, yeye ni mmojawapo wa ile cabinet yote inazungumzianga mziki, unaelewa? Kwa sababu pia ukishakuwa mtu tajika na uko na pesa inaweza saidia mahali, lazima utawekwa mahali kama uko na cheo fulani, unaelewa? Na hao jamaa wanaelewa hivyo. So yeye anafanya hivyo ndio kwanza yeye mwenyewe ni wa aina hiyo.
Ni gay, tuseme ni lakini ana wife na mtoto.
Ni wa aina hiyo. Kwani magei, kwani hujaisikia kuna inaitwaje? Hawa jamaa wanaitanga aje? Mtu bado ako na familia. Hata mimi kuna wanaume wako na familia wananikujia penye niko hapa.
Wanasumbua, wako DM wamejaa.
Walimu, madaktari. Yaani nikisema nitaje, na kuna wakati nilipost nikasema nitataja. Nikisema nitaje hata unaweza shangaa. Watu tu unaona hivi.
Anakukujia kwamba anataka kusema tu.
Both, mimi nilikujiwa kutoka primary, nikiwa secondary, nimewaona. Hadi saa hii nawaona tu. Yaani kuna siri nyingi chini hapa hivi.
Lakini sasa unajua hao ni watu hohehahe, watu wa kawaida, hata kupeleka mahali. We kama msanii, najua unapiga kazi nzuri sana pale, umetoka mbali. P Diddy aingie inbox akwambia anataka simu tu, lakini utawini award inaitwaje, Grammy.
Siwezi manake nishajaribiwa before. Hata kuna mwingine ako TikTok saa hii anangoja ni WhatsApp, anaitwa Baba Tunde. Unaweza peana pale Baba Tunde, niliona code hapo plus 234 in Nigeria ama ni code ya.
Ni Mtanzania huyo. 2, 3, 4, I think West Africa tu kule.
Yeah. Alikuja DM yangu, ukitaka hizo nini I can show you. Yeah. Alikuja hapo anataka mambo yake. So wamenijaribu. Si nimekupatia mfano. Siwezi manake ningekuwa wa hivyo, mimi ningekuwa nishaomoka kitambo sana. Mimi ningekuwa nishaomoka kitambo sana. Alafu kuna hawa kina dada ambao kina dada kwanza mko na shida sana. Kwanza haijajulikana. Kuna mambo inafaa yajulikane. Hii music industry plus entertainment as a whole, kuna wanawake ambao sasa wanawake ndio wako kwa shida kabisa kwa sababu hao wasanii unaona wa kike wengi ambao wame make it. They have sacrificed vitu zenye hata huwezi ongelea. Na once unafika mahali unaachana nazo ndio kutoweka sasa, hautasikika tena. Kuna wasanii kama hao, kuna watu wengi wamepita hizo njia. Wengine nawajua, wengine wanajijua. Yeah, so mimi personally siwezi kwa sababu ningekuwa nishafanya hivyo. So mimi naridhika na kidogo nilichonacho. Nikipata okay. Unajua wasichana nasikiaga wasichana wakisema mi nataka mwanaume mwenye pesa. Unaona? Yeah, kama unataka mwenye pesa mwambie aende aone P Diddy. Pesa itakuja tu.
Aenda pigwe simu tu, akuja na pesa.
Hivyo tu, roho safi. Ama wewe mwenyewe pia unaweza enda huko ufanye hizo vitu ameshika kwa sababu hizo sababu zenye zinafanya ameshikwa sasa. Enda ufanye.
Nakwambia hiyo orodha bwana hiyo orodha ni kubwa. Wanasema Justin Bieber ako pale kwenye ile list. Anasema pia Mondi kijana wetu wa East Africa pia ako kule bwana.
Unajua Mondi, mimi sikuwa naamini. Mimi napenda kazi ya Mondi ya Diamond. Napenda Diamond. Kazi yake mziki mimi napenda effort yake sana. Lakini mimi nikiwa kama yeye siwezi hitaji mengine zaidi. Unaona? Kwa sababu mimi nilikuwa naona ni kama utani. Unaona? Mwenyewe anasema pale si tulienda pale, mambo tulifanya pale hatuwezi tukasema.
Kwa hivyo ni dirty secret iko pale.
Aya, Babu Tale walienda na Babu Tale pale ambaye ni maneja wake.
Na ule photographer pia.
Lukamba. Sasa umeongea vizuri. Wajamaa walienda pale na P Diddy ako na nyumba. Unaona? Kuna nyumba yake private yenye ukienda pale we you are a special guest. Unaelewa chenye nasema? So wakati wajamaa wamekaa hapo, Babu Tale alikuwa anasema hizo ni vitu nimenukuu akisema hivyo. Ziko kwa mtandao kila mahali. Akasema kwamba walikuwa pale, alafu kuna huyo producer Swizz Beatz. Ndio P Diddy akawaambia wapande juu waende waone movie. Unaona? So kwenda kuona movie, Swizz Beatz akawakataza, akasema hatuwezi enda kule. Kweli ukiangalia kule, ukienda kule ni studio, lakini jamaa wako pale, kuna masaji inafanywa pale na unaona. Na kuna pia wasanii warembo wamekaa pale na mabikini, wanafanya nini?
Massage.
Wanafanya vitu kama karaoke hivi. Unaona? Yaani ku make tu uko kuwa sawa. Ukifika pale uko kwa mood, huko chini mshapiga mitungi, we ujielewi, we unaona raha kupati.
Ikae ni studio.
Unaona? So huwezi niambia kwanza alikuwa anaenda nini? Kwani lazima uende kwa, kwani kama KMD mimi nilisha make it. Was it a must ukuje kwa nyumba yangu ndio mtu sasa ukuwe umefika mbinguni?
Ah. Lakini wanasema ilikuwa party.
Ilikuwa party. Why is everybody going there? Na kwa hiyo party si ndio Justin Bieber ametoka pale akasema it costed almost his soul. Na pia analia anasema hata mamake amesema kwamba kuna secret anajua, lakini kuna vitu ambazo sasa anaona ni kama vile ajui kutaenda aje akisema. Unaona? Plus alafu Lukamba huyo photographer wa Diamond.
Photographer.
There is a time Diamond alipatia Lukamba gari.
Alimwambia huyu jamaa anafanya kazi. Video iko, unaweza enda utafute, haiwezi kosa. Huyu jamaa anafanya kazi, ni kamera mzuri kila mahali, tunaenda na piga mpicha safi, anafanya nini nini. Sasa nampa zawadi ya gari. Lukamba alikuwa pale, ukaangalia Lukamba vile alikuwa chini, hata mimi nikupee gari, wewe vile utabehave. Jamaa akakuja tu pale ni kama alikuja kuchukua bahasha.
Niliona.
Unaona? After which Lukamba mwenyewe hata saa hii anabonga, anasema walienda kule, vitu zenye nasema hizi zote zilikuwa hivyo. Na inafaa ujue kwanza, kuna ukienda kule after hiyo ni kama ndoa. Hiyo ndio sasa kuchukua soul yako.
Kabisa.
Unajua mkishapendana mnakuwa kimoja, mnakuwa soul moja. Unaelewa? Sasa ndio nilikuambia nikiona uchi wako, mimi hata ukienda pale, sisi kama mafans wa Diamond mfano, tunaangalia kwa sababu pia mimi ni fan wake. Nasema Diamond msanii tajika, yeye ndio kusema Simba. Lakini penye P Diddy yako anasema huyu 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 ni shakula huyu. Huyu, unaona? Huyu huyu ni unaona sasa hiyo sasa ego yako haiwezi pita pale pa P Diddy. Unaona? Mimi naona kitu wanafaa kufanya, hao watu wote tutafute uwanja mkubwa, wapigwe viboko waseme ukweli. Unaona?
Akina Diamond na wasanii wengine.
Kina Burna Boy. Alafu wakishaenda kule wakishafanyiwa hiyo kitendo, usiniulize kwa nini ati najua vipi, lakini nakuambia hivi, wanapewa ring.
Oh, ehe.
Mtu yote ameenda kule haizi kosa hiyo ring na haizi kosa kuvaa popote penye anaenda, sana sana akienda kwa hiyo party.
Anakuwa
Ni kama umefunga ndoa.
ehe.
That's why they say I did it.
Naona uko na ring hapa. Kwani zako nazo? Si za ndoa eh?
Ah, hizi ni mapambo. Hizi ni mapambo. Hizi zangu ni za mapambo tu, hizi hazina shida.
Hukupewa na P Diddy bwana.
Hapana, P Diddy mimi nikikutana naye tupige ngoma, lakini wacha niwaambie, nichanue mafans kwanza. Usiku naimba tu wimbo wowote. Unajua mimi kama KMDee naimba mziki mzuri. Naandika mistari yenye unaweza sikia wewe. Lakini unapata sasa fan yeye anaambia, "Hey, mimi napenda Burna Boy. Hey, wimbo wake ya." Jamaa anaimba tu, anaimba tu kwa Nigeria, anaimba ki French. Wewe uelewi hata kitu, ukiambiwa uimbe uimbi. Unajua unaimba kwa nini huo wimbo? Mbona unaupenda? Ni hiyo soul yao, inakuanga kama spirit. Yeah. Unapata hawa jamaa wengi wako kule. We unaona, tuseme like recently umesikia wakisema Manchester City imekuwa ikishinda mechi kwa njia ambayo si halali. Si ni ukweli? Hadi saa hii referee Michael Oliver amebaniwa. Sasa hawezi hata hii weekend hakuna mechi ataref. Unaona? Unadhani ni nini? Mfano tuseme kama Haaland. Wewe ukiangaliaga Haaland unaonanga Haaland ni mtu na macho inakaa ya nyoka. Unajua Haaland akiingia kwa uwanja na hizo fumbling zake hizo, anapata pale, anakuja anapata Gabriel ako huko, anakikuja hivi anapata Saliba ako huko, anashindwa. Lakini anapenda kufunga nywele na hapa hivi. Lakini once anaifungua hivi, bao.
Aha.
Unanielewa? Unadhani Palmer ni mtu?
Call.
Palmer kwanza anakaa Kiplagat, jamaa wangu fulani kutoka hapo Vihiga. Eh?
Eh.
So, na wacha nikwambie, by the way, Man City, wacha niongelee hiyo. Hizi vitu naongea ziko na sababu zake. Man City iangalie sana, huenda labda haitamaliza top 4. Na ligi inaenda London na Chelsea itamaliza top 4. Yeah.
Kwa hivyo kuna giza fulani pia hizi timu zinatumia.
Mimi nakwambia, angalia kama kwanza nilikuwa nataka niambie Pastor Mgogo alisema kitu. Kuna wakati Pastor Mgogo unakuja hapa Kenya, unakuja unaongelea Kenya vibaya na tumekupea hela zetu, unaona? Umerudi huko Tanzania. Pastor Mgogo unarudi kusema ati pombe ni mbaya, ulevi ni mbaya, watu walevi hawafai kanisani. Ati kwa sababu aliuliza ati ushawaiona mlevi akiomba kabla akunywe pombe? Unaona?
Aliuliza hivyo?
Endo uangalie. Hata mwenye aliona hiyo clip, hebu tag hapo kwa comment. Pastor Mgogo alisema kwamba ulevi is not, yani si, watu wote walevi si watu holy. So ndio maana waombi hata kabla wakunywe hiyo pombe. Lakini kanisani lazima tuombe, tukikula lazima tuombe. Mimi nataka kuambia hivi, walevi wanaomba.
Ndio maana hata ukienda base penye wajamaa wanachana, wanapiga nini, unasikia wanapiga chini, wanafanya hivi. Kwani hizo ni nini? Ni kusema Jah bless. Si lazima aombe Mungu, hapana.
Maombi.
Hata kuna wengine kitambo sisemi kwamba mimi ni mlevi, lakini nasema ukweli. Unaona? Ndio maana unaona hata before wasip hizo matoto unapata mtu anafanya hivi. Unaona? Hizi mafuta za kina P Diddy hizi, hakuna tofauti na anointing oil. Hey, hakuna tofauti.
Hizo maliuba ambazo zimepatikana kwa.
Ulijua ni kitu tu clear, we unajua ni gani, ni nini iliunda hapo. Let me tell you, nguvu zote zenye mapasta wanatumia na waganga ni vitu tu same.
Kwa hivyo ile huenda ikawa ni holy water. Ile ya P Diddy.
Sasa ya P Diddy ndio sasa si holy, lakini hiyo yao ndio labda inaweza kuwa ile ya P Diddy. So hii mafuta hatuielewi elewi, hatuijui, so we are not sure.
Kwa hivyo wamekuwa akianoint wasanii kule. Msanii ukienda pale unakuwa anointed, una win Grammy Awards.
So Queen ni ile juu P Diddy ako pale kwa ile cabinet. Si kwamba ati hizo sasa ndio zitakuja kushurutisha sasa wenye wanasimamia. Yeye mmoja ni mmoja wao na yeye ako na shares. P Diddy ako na shares pale.
Okay, tumalize. Labda ambia watu ya social handles, naona pia matime ndio hayo. Social handles zako labda uko Facebook, uko wapi? Social media.
Facebook tafuta KMD moja, kati ya KM na DEE kuna space moja. Ukienda TikTok ni KMD moja. YouTube pale ni KMD. Enda pale usubscribe na ufollow, unashare pale, kuna nyimbo ziko pale, kuna wimbo wangu unaitwa Mahabuba, umefanya vizuri, uko pale. Huyu ndio huyo msanii ameimba Mahabuba. Ya, tutapatana next. Pia soon na release song yangu mpya. Yeah, video ya Mama Kanaiza inakuza hapo, hiyo ni ngoma yangu nyingine pale kama hawana habari. Alafu ridhika na kidogo ulicho nacho, kuwa wewe, wachana na story mingi. Sio unakutana pale na KMD mtaani unasema KMD bana, nataka kuona na gari bana, nilikuona kwa TV. Hapana, mimi niko tu hivi, mimi ni kama wewe. Hiyo tu ni kazi yangu. Ile shilingi moja mbili tunapata, hizo zote ndio tunakula tunaridhika. So hizi mambo zingine za kufuatana na hii mambo ya mitandao hapana. Na wasichana mwache kutumiwa. Mwache kutumiwa ndio mkuwe famous. Na hizi story soon zitakuwa wazi. Hata kuna producer wa Bongo anaitwa Master J. Alisema kuna wanawake ambao sasa wamejisacrifice kufanya mambo mabaya. Soon hayo maneno yatakuwa wazi na ni ukweli. Hata mimi kuna wangu nitataja pale. Yeah.
And by the way pia unajua kuna watu, kuna mtazamaji ambaye hajui wale wasanii wote. Ni wengi wasanii ambao wamebatizwa, wamekuwa anointed na huyu P Diddy. So labda ningependa kukualika kwa part 2 uweze kuja na hiyo list alafu tutawaambia watazamaji.
Nitawataja wako. Na mimi hadi kuna marafiki ambao najua. Unajua kwa hii dunia mtu anataka kukupa heshima akikuona uko juu. Unaona? Sasa wewe kama unangoja unipatie heshima yangu juu niko na kitu, wachana tu na mimi. Unaona? Afadhali tuombane, nikuombe uniombe, tujue tu tunaishi hivyo. Unasikia? Lakini usingoje ati nikue juu ndio unipatie heshima yangu. Alafu watu wengi ambao wamepata mali kupitia njia ambazo ni potovu, hawana raha, ndio maana hawezi kusaidia.
Ndio.
Na sisemi ni wote. Yeah.